Kwa kuanza, nianze kwa kutambua meza kuu ambayo inaongozwa na mgeni wetu rasmi, mganga mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rashid pamoja na viongozi wote ambao wameambatana nao. Pili, napenda kutambua uwepo wa wana GPDF wote ukiongozwa na Mheshimiwa Deepak Basa ambaye ndio mwenyekiti wa GPDF. Tatu, napenda kutambua umoja wa wanawake wa Kihindi ambao wako hapa Dar, ambao wao ndio wamebeba shughuli hii kwa ukubwa zaidi. Tunatambua uwepo wenu, asanteni. Nne, napenda pia kutambua uwepo wa matabibu wote kutoka kwenye hospitali zetu Saifi pamoja na Ocean Road. Tunawashukuru sana kwa mwitikio wenu. Na mwisho, napenda kutambua uwepo wa watu wote ambao mmeweza kuitikia mwitikio huu na kuja kuungana nasi ili kuweza kufanikisha hili jambo, lakini pia kujua hali zetu za kiafya. Kwa majina naitwa Zawadi Kamwela, ni mwakilishi kutoka GPDF. Niko hapa kutoa historia fupi ya GPDF. GPDF maana yake ni Global Partnership Development Foundation, ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limeanzishwa mnamo mwaka 2016 hapa Tanzania, likiwa na lengo la kusaidia serikali kutoa huduma za kijamii kama katika sekta ya elimu, sekta ya afya na mazingira kwa ujumla. Shirika hili linaundwa na umoja wa wanawake wa Kiindia ambao wanaishi hapa Dar es Salaam pamoja na Watanzania ambao tuko hapa. Kama nilivyosema, lengo ni kusaidia na kusupport serikali katika jitihada ambazo serikali inafanya. Na mwaka 2020 ndo tulianza rasmi kufanya kazi zetu za kijamii na tuliweza kutembelea maeneo tofauti na kugusa sekta tofauti. Tuliweza kufika Kisarawe na kusaidia kuchangia vyoo vya kisasa aina ya sato katika shule ya Kibasila mkoani Pwani wilayani Kisarawe. Pia tuliweza kuchangia pia katika utoaji wa viungo bandia katika hospitali kuu ya Muhimbili kwa walemavu. Hii yote ni katika kuisupport na kuisaidia serikali katika huduma za kijamii. GPDF inafanya haya yote ikiwa inajiendesha yenyewe pamoja na support wa watu ndani ya nchi yetu. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya shughuli ndogo tu, lakini ina ukubwa. Kama mnavyojua, tuko kwenye kampeni ya kutoa elimu na tuko kwenye kampeni ya kutoa elimu na kutoa matibabu na uchunguzi wa kansa ya matiti. Kama mnavyojua, wanawake ndio walezi wetu, wanawake ndio chombo ambacho tunakitegemea katika kuongeza watu duniani, na ndio watu ambao wanatuletea leo viongozi ambao tuko nao. Tuna marais, tuna viongozi kutoka idara tofauti kwa sababu ya mwanamke. Kwa hilo na sisi tumeliona na tukalichukulia kwa mapana, kwa kuona kwamba tunahitaji zaidi kuwasaidia wanawake katika eneo hili la afya ili kuweza kuondoa tatizo hili la kansa ya matiti. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote na hata wale ambao watu mnawafahamu, tuendelee kuwakaribisha kwa sababu tupo na tutaendelea kuwepo kufanya hizi huduma mpaka pale jioni. Wingi wetu ni mzuri, lakini napenda tuwatoe rai kuwaomba pia muweze kuwakaribisha na wenzenu wa karibu ili tuweze kupata huduma hii. Asanteni wote kwa kukubali wito wetu, asanteni pia kwa kuhudhuria. GPDF tuko hapa kushirikiana na nyinyi ili kuweza kujua matatizo na changamoto ambazo tunazipata. Tuko kutoa huduma za free kabisa ili tuweze kuokoa na kusaidia watu wenye matatizo haya ya kansa. Nawashukuru, karibuni sana.